Tangu 1000 lichukuliwe 1966.
Kwa hiyo unachokidai hapa ni cha mwaka 1966.
Nilipwe hizi karatasi zote.
Aya. Yaani eneo lako limechukuliwa mwaka 1969.
Kama hivyo tunafuatilia hivyo kwa maana
Toka mwaka 69 unafuatilia eneo lako.
mpaka sasa hizi karatasi, ngoja nikuletee karatasi.
96. Malalamiko ya wananchi wa Igoma Magharibi kutolipwa fidia na kampuni yako.
Ilienda kwa waziri, ilienda kwa waziri.
Ehe, huyu bibi unamtambua?
Bibi alikuja mwaka jana mwishoni mwishoni pale kwangu, lakini nilipopokea barua kutoka jiji kuliangalia hili swala, kila nikipitia nyaraka zote zilizopo upatikanaji wa eneo lile, bibi simpati. Kwa hiyo tukawajibu jiji kwamba bana, huku kwetu sisi hamna kitu kama hicho, huko kwenu kama kipo, hebu tushirikishane. Lakini inavyoonekana pote hamna. Ulipaji wa eneo hili umefanyika chini ya usimamizi wa serikali. Hivyo hivyo hapo katikati tena palijitokeza na watu na penyewe ulipaji tena ukafanyika tena, wanasema ile kitu wanachosema nini, kuzingatia utu. Sasa hiyo ndio inayotupa shida, maana nyaraka zote ukiziangalia hakuna sehemu inayothibitisha katika wale waliotoa lile eneo au waliokuwa na miliki eneo bibi alikuwemo
Sina mahali pa kukaa na tanga tanga. Wakati nakimbia, wakati nafanya kazi, nilikuwa nimepanga tindia wanilipe sasa nijenge hata mimi kasulopu na mimi nifwe, natolewa kwangu.
Eneo si limeshachukuliwa.
Mwisho wake mkuu wa mkoa nitakatwa hata mapanga, nafugwa, sio wa ndugu, sina ndugu.
Bibi anataka slope. Sasa hivi unakaa wapi?
Nakaa kwa mtu tu huko Igoma, unakimbia tena hata
Toka mwaka 96 eneo lako lilipochukuliwa, wewe uko wapi?
nafuatilia, sijakaa mpaka nililazwa Seketule ndio nikapumzika. Tulikuwa tunawafuata Wajiji, hawa waliletwa na Wajiji, hawa tulikuwa tuwajui. Alikataa mwenzetu huyu.
Wewe ulikuwa unafanya kazi kiwandani?
Mimi nilikuwa mkimbiaji.
Marathon.
Nilikuwa nakimbia kwa kiwanda cha nguo Matex.
Yaani wewe ulikuwa kiwandani, wewe ulikuwa unapiga mbio kweli.
Usinione hivi nilikuwa, usinione hivi.
mwishoni mwishoni pale, lakini na yeye huwa anamwambia hayo hayo.
Mwaka jana yeye aseme tulile.
Tatizo kwamba ninaweza nikakubali kwamba bibi yangu hajasoma.
Mimi sijasoma.
Sasa nikikaa nikimuelewesha mambo yanavyotakiwa yaende, ananiambia wewe niangalie tu mjukuu wangu chochote.
Sio kunielewesha wewe ule vizuri, mimi nipe
Namwambia haina tatizo.
Sasa wewe, sawa meneja.
haki yangu.
Sasa kinachotakiwa wewe si unakaa unasema bwana 2.5 milioni hii unamjengea kachumba kimoja sehemu, si utakuwa umemaliza?
Kiwanja ninacho.
Kiwanja tena anacho.
Angeline Mabula waziri akasema huyu bibi tuko wako wapi Wajiji?
Meneja na nusu, si ugomvi umeisha?
Ananipa na za kutumia.
Sasa za kutumia utatafuta mwenyewe.
Sikilize.
Kwanza hata hii anakupa tu kama vile bibi kashazeeka, hatuna namna nyingine, tumtunze.
Twende pole pole.
Kwa hiyo anatoa ihisani, sadaka.
Tendeka halina tatizo,
Huyo amekufa.
Sawa.
ndio kazi yetu.
Sawa.
Lakini akaye analifahamu yeye na wale wengine waliobaki kama yeye huko nyuma kuja kudandia kwamba haki haipo. Ila kwa utu hata milioni 2 hata sasa hivi kama ana akaunti benki ailete hapo, tuandikiane barua kwamba bana maamuzi ni haya, umekubali kiutu, ni isukume hiyo milioni 2 aipate, wala hamna mgogoro.
Bibi, sasa we kiwanja si unacho? Mimi mwambie huyo atafute 2,500,000 aende akaweke chumba na sebule pale ukae, kwa sababu nyaraka zako zote hazina ushahidi kwamba unatakiwa kulipwa compensation, kwa sababu sheria hapa ikuonyeshi kwamba wewe inatakiwa ulipwe.
Akija mwana
Sasa tukasema angalau basi huyu mtu kiubinadamu, kwa kuwa una kiwanja na unasema huna pa kukaa, akakujengea chumba kimoja na sebule, 2,500,000 atatumia, wewe utahamia kwenye eneo lako. Kuna tatizo gani?
yule mtu wa zamani mbona alilipa 2,800,000?
Kwa hiyo unataka 2,800,000 kama yule mwingine.
Hata 500,000.
Mbona ueleweki sasa bibi? Shosti, mbona ueleweki?
Unaelewa, unaelewa, unaelewa.
Unakumbuka ulivyokuwa ukikimbia riadha?
Mpaka Kisesa unarudi mpaka iko.
Riadha mlikuwa mnakimbia hadi Kisesa, alafu hawajakulipa posho, mnafanya mazoezi.
Tunafanya mazoezi. Nakwenda kununua kwamba akiba yangu.
Ya kuja kunisaidia uzeeni, nile raha na mimi nife.
Sasa tulia basi. Sikiliza, sikiliza basi. Kwa hiyo wewe kwa sababu kiwanja unacho, nawaambia wale waje
Na Angelina Mabula alisema nipewe kiwanja, wajiji wakapewa wakauza.
sawa. Sasa wewe kwa sababu kiwanja unacho, wale nitawaambia walete 2,500,000 hapa na kukabidhi.
Leta milioni.
Tafuta fundi aende akakujengee kibanda kidogo ukae pale, sawa?
Sasa atakuwa anakuja hata huyo madai ya eneo kupimwa na kununua simenti na kuanza kujenga, fundi kuwalipa wapeaji, watakuwa wanaleta ripoti kwao.
Lakini utafanya kazi mwenyewe au kuna kijana akusimamie?
Nakwambia mimi nakwambia hivi, siku za nilipelekwa Bariadi na kazee, niko makamo kabisa, nikakaziba sijui nini.
Kwa hiyo hela nikupe 2,500,000 nikupe mwenyewe au tumpe mtendaji wa kata pale ulipo ili aje
Mimi yupo alionifuga huyo kijana.
aliyekufuga. Sasa wale aliyekufuga mwambie aje, tumpe 2,500,000, ataenda atakujengea kibanda kwenye kiwanja chako. Kesho umlete. Meneja, meneja, si unanisikia? Wewe lete 2,500,000 kesho
Leteni milioni 3.
sikiliza basi. Tutamwandikisha huyu na yule kijana kesho, tumkabidhi, mwache akasimamiane wao wenyewe.
Migumu nililipa nini?
Sawa?
Tukasimame sisi sasa tukipelea na hangaika nayo mimi.
Tutamkabidhi yule unayesema unaishi naye.
Mimi walinitesa mno hawa.
Sasa chukua kwanza hiyo.
Watu wabaya kabisa wa kiwandani kukata.
Sawa, chukua kwanza.
Natembea, unafika mjini unaogopa.
Chukua kwanza hiyo, nisikilize basi, nisikilize. Chukua kwanza hiyo. Kaje.
Na hela hiyo ya nauli nilipa. Kuja kwako nimelipa.
Sikiliza, usipochukua hiyo, sikiliza basi, nisikilize basi.
Kuja jiji miaka yote.
Wewe mwite yule anayekusimamia kesho, tumpe 2,500,000 akakujengee kwanza. Chukua kwanza hiyo. Ukiwa na shida nyingine ukija nitakusaidia.
Hapo umesema
Sawa? Hapo nimesema vizuri. Hapo umekubali.
takuja. Kwa maana wali wenyewe wa kiwandani waliniambia hivi kwa rais sitini.
Utakuja. Basi wewe kesho njoo mlete, sikiliza, kesho mlete yule.
Wakasema sikiliza na mimi sahau.
Bana wewe kesho lete hiyo hela bana.
Umemaliza mkuu?
Niletee hiyo hela nitawaandikisha, alafu nitamsimamia kijana yake. Itakayopelea mimi nitamsaidia.
Nikileta alafu nikileta tu karatasi ya kutuma kuingia akaunti nikiandikiwa na hata karatasi ninayo nilikuwa natembea nayo ya kuzunguka ipo.
Tumeshaelewana. Wewe mlete yule unekaa naye. Kwa hiyo unayo akaunti ya benki. Basi Levi mwandikishe, toa maandishi kwamba mbele ya mkuu wa mkoa jambo hili mimi fulani bini fulani na huyu tumelimaliza, halitosemwa tena mahala pengine, na toa akaunti namba yake, shilingi 2,000,000 ziwekwe na 500,000 ziweke mle, alafu yule anayemsimamia aje, hela itakuwa kwenye akaunti yake mwenyewe, amchukue yule kijana akamwonyesha akaunti yake, amsimamie ajenge mwenyewe.
Huyo kijana ndio mwenye kaunti yake. Mimi nilimuomba
Sawa, lakini si tutakupa sawa. We mlete huyo kijana kesho.
ananilea mimi. Lazima hata ningepata hela tu angechukua.
Lazima hata kama angepata hela atachukua tu.
Angechukua.
Kwa hiyo huna jinsi ya kumkimbia.
We mtoto akiugua wa watu, hebu nikunjie karatasi. Nafukwa fukwa tu tunakatwa mapanga.
Wewe kabila gani wewe?
Mimi Msukuma.
Wewe Msukuma, ulikuwa bingwa wa riadha.
Mimi ndio nilikuwa bingwa.
Unakimbia hadi Kisesa.
Hawa tunawatengenezea mashishi mashamba wanatoka Warabuni kuja kuwakabidhi maeneo yetu.
Ulikuwa unakimbia hadi Kisesa wewe.
Kisesa hapa tu hata wapi nafika.
No.
Kuzunguka Shumba hapa nilikuwa nakimbia 12 uwanjani unazunguka mara 12.
Wewe kiboko.